Biashara ya uuzaji wa viatu vya wazi aina ya sendo maarufu kama sendo za Kimasai ni miongoni mwa sehemu ambayo imetoa ajira kwa vijana wengi hapa nchini Tanzania na katika mataifa mengine, ikianzia kwa wauza ngozi, watengenezaji na wauza viatu wenyewe. Na hapo mwanzo shughuli hizo zilifanywa sana na watu wa kabila la Masai, lakini kwa sasa mambo ni tofauti. Kwa mfano, katika maeneo mengi ikiwemo hapa mkoani Mtwara, watengenezaji wa viatu hivyo si Wamasai, hiyo ikimaanisha kwamba fursa zake ni pana.
Kiwanda kama viwanda vingine, ingawa watu wanachukulia tu kawaida, lakini ni kiwanda ambacho kinazalisha vitu vingi sana. Hapa kunatengeneza viatu vyote tofauti tofauti, yani kila aina ya sandals unatoka wewe hapa inazalishwa. Pia tunapokea kama kiwanda, tunapokea wanafunzi wanakuja kujifunza.
Shughuli hii kwa kweli ni shughuli nzuri ambayo tunaojishughulisha nayo, inatuingizia kipato cha kujikimu kimaisha.
Kiwanda hiki cha kuzalisha viatu kinaendeshwa na vijana zaidi ya 7 na wameanza kufanya shughuli hizo miaka 6 iliyopita wakitokea mkoani Arusha. Watengenezaji na wauzaji wanasema soko la sendo za Kimasai ni kubwa kwa sababu hupendwa na watu wengi.
Shughuli ninayofanya hii ya uzalishaji wa viatu imekuwa ni shughuli ya ni bidhaa ambayo ipo katika hitaji la muhimu la binadamu, kwa sababu hakuna binadamu ambaye anaweza akatembea peku. Labda awe kidogo kichwani sio timamu, ila akiwa ametimiliwa na akili timamu hawezi akatembea peku, lazima atavaa viatu. Kwa hiyo kiujumla, kwa Arusha na hapa naona mazingira ni sawa tu.
Kilichonivutia ni kwamba ni mojawapo ya ajira. Kwa hiyo viatu vya Kimasai ni sehemu ya fursa ya ajira. Kwa hiyo kwangu mimi naona inanitoa sehemu kwenda sehemu nyingine.
Hata hivyo, DW imetaka kufahamu kwa nini viatu hivyo huitwa sendo za Kimasai.
Ni viatu vya Kimasai kwa sababu vinatengenezwa na ngozi. Kama mnavyofahamu, ngozi inapatikana kwa Wamasai. Kwa hiyo shanga zinapatikana kwa Wamasai.
Kiatu cha Kimasai ilikuwa wazee wa zamani ndio wanavaa, alikuwa anavaa anashona kwa kawaida. Baadaye ndio tumebuni kwa kina mama nao anashona anaweka ushanga ili apendeze. Baadaye ndio tumeona watu wengine anasema imependeza, imependeza.
Kadhalika inaelezwa kuwa kwa jamii ya Kimasai sendo hizo zilikuwa zinatengenezwa kwa ngozi ya ng'ombe dume.
Napenda kuvaa viatu vya Kimasai kwanza havina mipaka. Unavaa kanisani, kazini, shambani, unaweza ukaogea. Pili, vinavutia. Tatu, ni utamaduni wetu ambao vinatengenezwa na wananchi wetu hapa hapa Tanzania.
Mimi napendelea kuvaa viatu vya Kimasai kwa sababu viatu yani nikivaa najisikia comfortable, najisikia nipo huru sana, na ni viatu ambavyo vinatengenezwa kutokana na ngozi ya wanyama. Kwa hiyo nikivaa inakuwa kama sehemu ya kujivunia, sehemu ya utamaduni wetu wa Afrika.
Mbali ya manufaa hayo wayapatayo wauzaji, watengenezaji na watumiaji, lakini wataalamu wa tiba za viungo na maungo wanashauri kutovaliwa mara kwa mara viatu vya aina hiyo kwa kuwa huchangia matatizo ya kiafya kwenye uti wa mgongo.